Habari yako iliyojulikana isikufadhaishe. Badala yake habari yako mbaya, bad report ambayo imejulikana, geukia kwenye ukuta, anza kuomba, wala usijaribu kubishana. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Taarifa yako ya kwanza watu wanaweza wakaijua na wakasema very very negative, wakazungumza kinyume kabisa, wakasema vibaya juu ya maisha ya kwako, wakakunena mtaa mmoja mpaka mtaa mwingine, kwenye magrupu wakakutukana wanavyoweza kutukana, wanavyoweza kusema. Mungu atawapa nafasi na ruhusa ya kusema, kwa sababu watasema tena. Wale wale waliosema kwanza ni wale wale watakaosema tena na taarifa ya pili. Kwa hiyo usizimie moyo kwenye maisha ya kwako, jitahidi as much as you can. Najua watu wanasema una madeni, watu wanasema mtoto wako ameacha shule, watu wanasema familia inasema, nyumbani watu wanasema, ukoo unasema ninyi ni watu wa laana. Kuna vitu vinavyosema, na kwa sababu ya wingi wa vitu vinavyosema, ndiyo maana damu ya Yesu inasema mema kinyume cha mabaya yote katika maisha ya kwetu.